Nina wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na basi karibuni sana siku ya leo katika kipindi hiki cha kwenda kusikia neno la Mungu, ikiwa ni Jumapili ya Utatu au Trinity Sunday. Tuombe tunapoendelea mbele. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunapozingatia sana Jumapili hii ya Utatu Utakatifu, tunaomba utufundishe na kutufunulia siri zako za kimbinguni, tukaweze kufahamu kuhusu doktrini hii muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Basi ndugu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, ni Jumapili iitwayo Jumapili ya Utatu au Trinity Sunday, na tutazingatia maandiko katika Mathayo Mtakatifu sura ya 28 fungu la 16 hadi la 20, ila nitasoma fungu la 19 hadi la 20. Nitasoma hapo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndugu wapenzi, ujumbe wetu wa leo ni umoja katika Utatu Utakatifu wa Mungu. Ni umoja katika Utatu Utakatifu wa Mungu. Jumapili iitwayo Jumapili ya Utatu. Hii ni Jumapili ya kwanza baada ya Pentekoste. Siku hii husherehekea doktrini ya Utatu wa Mungu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siku hii Wakristo wanakusanyika kutoa shukrani kwa yote Utatu wa Mungu umefanya kwa ukombozi dhidi ya dhambi na kazi endelevu ya utakaso katika maisha ya mwanadamu na hasa Mkristo. Ni Utatu wa Mungu katika nafsi tatu, Mungu mmoja. Mungu Baba, yani nafsi ya kwanza katika Utatu, akifuatwa na Mungu Mwana, yani Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu. Ndugu wapenzi, Mungu ni mkuu kuliko vile tunaweza kufikiri. Leo tunazungumzia jamii ya upendo na umoja. Upendo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika ukombozi wetu ni muhimu kuzingatiwa siku hii ya leo. Katika Mathayo 28 hapo tumesoma maneno ya Yesu mwenyewe yanathibitisha ukweli wa Utatu Utakatifu wa Mungu. Mungu Baba ni muumbaji, Mungu Mwana mkombozi, na Mungu Roho Mtakatifu aletaye utakaso. Ndio maana Yesu mwenyewe alipozungumza katika maneno tuliyosoma akawaambia, mkisha kuwafanya kuwa wanafunzi, sasa basi muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inaonyesha umoja ingawa kwa nafsi tatu. Hili ni muhimu sana. Mungu ni muumbaji, Mungu Baba. Mungu Baba ni muumbaji. Na tunaposoma katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, tunaona kwamba alipoumba vyote alisema katika sura hiyo ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kwamba sasa na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu mwenyewe. Tumuumbe. Ina maana hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Roho Mtakatifu, alikuwa na Mwana pale. Kwa hiyo umoja huu unaleta uumbaji wa mwanadamu, unaleta ukombozi na utakaso wa huyu mwanadamu. Mwanadamu huyu alipoumba akapewa vyote kumiliki, kutawala na hata kuongezeka. Mungu Mwana ni mkombozi. Mwanadamu alipoanguka katika dhambi alihitaji wa kumkomboa katika hali hii. Mungu Baba anamtuma Mungu Mwana aliyekubali kujinyenyekeza hata kifo cha msalaba kwa ukombozi wa mwanadamu. Mungu Roho Mtakatifu anasimama kuleta utakaso. Ahadi ya Mungu Mwana kabla ya kupaa ni kuwa atakuja msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo atawatakasa wateule wote wa Mungu katika dunia inayojaa dhambi.
Ndugu wapenzi, umoja huu wa Utatu Utakatifu wa Mungu ni wa kuigwa na kuzingatiwa kwa kweli katika maisha haya ya Kikristo. Tunaitwa kama Wakristo leo kupokea kazi ya Mungu Baba, kazi ya Mungu Mwana na kazi ya Roho Mtakatifu kwa furaha katika maisha ya Kikristo. Usiamke siku moja ukafikiri wewe ni wewe kwa sababu ya wewe mwenyewe. Kunaye Mungu ambaye ni muumbaji wa wewe, kwa hivyo imekupasa kumwabudu na kumheshimu na kumuishia huyu Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Lakini pili, ni lazima kukubali kazi ya Yesu ambaye ni kazi ya ukombozi, kwamba alijinyenyekeza hata kifo cha msalaba, na kupitia kifo chake msalabani mwanadamu anakombolewa. Kwa kutumwa na Mungu Baba alikubali nafasi hii ya kutumwa kwa njia ya kipekee na akakubali kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo wapenzi, lazima tuikubali na kuipokea kazi ya Kristo aliyoifanya kwa kufa msalabani kwa ajili yetu. Lakini tatu, ni vizuri kufahamu kuwa Roho Mtakatifu hututakasa. Ni kama vile mtu anapika na sufuria, lakini ikisha kuwa chafu baadaye ni lazima kuisafisha na kuitakasa na maji masafi, tena unarudi kupika nayo. Tunapoishi katika dunia na maisha yaliyojaa dhambi, ni lazima tunahitaji utakaso wa Roho Mtakatifu kila siku, maana twagusana na kupitia maisha ambayo yamejaa changamoto na matatizo mengi, tunaweza kuangukia katika dhambi. Tunahitaji utakaso wa Roho Mtakatifu kama Wakristo kila siku. Twaitwa kupokea kazi ya utatu wa Mungu kufanya kazi maishani mwetu, tukizingatia kuwa twaweza kufaulu kwa maisha yetu ya Kikristo tukipokea ukombozi huu, tukipokea utakaso na tukikubali kazi ya uumbaji inayotokana na huyu Mungu wetu. Katika Yohana sura ya 14 fungu la 26 tunafahamishwa kuwa Roho Mtakatifu pia ni mwalimu atukumbushaye yote tuliyofunzwa na Yesu. Kwa hiyo kumbe tena tuna kazi ambayo tunaweza kuipokea Roho Mtakatifu ambaye hutukumbusha. Ndugu wapenzi, tunapozingatia habari ya umoja katika utatu utakatifu wa Mungu, tukumbuke haya yote kwamba ni doktrini muhimu katika kanisa la Kristo sasa na leo, kwamba tunaye Mungu muumbaji aliyetuumba sisi na wanadamu wote, tunaye Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo atukomboaye sisi kutokana na kamba za dhambi na udhalimu, na tatu, tunaye Mungu Roho Mtakatifu atutakasaye sisi na wateule wote wa Mungu, ambaye ni kazi ya kuendelea sasa na baadaye hadi kurudi kwake Yesu Kristo. Ndugu wapenzi, Mungu awabariki sana tunapozingatia mambo haya muhimu sana, tunaposherehekea siku hii muhimu sana ya umoja katika utatu utakatifu wa Mungu au doktrini ya utatu utakatifu wa Mungu katika kanisa la Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuheshimu siku ya leo tunapokumbuka siku hii muhimu sana katika kalenda yetu na katika kanisa lako na katika maisha yetu kama Wakristo. Naomba utusaidie kuzingatia ukweli huu ambao ni wa muhimu sana kwetu sasa na baadaye, kwa utukufu wa jina lako. Tubariki sote ambao Bwana tumeendelea kulisikia neno lako na likawe mbegu njema katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.